Saa 6 kamili mchana. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeanza uchunguzi wa jengo la ghorofa moja lililoporomoka katika kata ya Goba na kuua watu wanne huku likijeruhi wengine 7. Serikali imesema ipo kwenye utaratibu wa kununua magari ya wagonjwa kwa ajili ya halmashauri zote nchini, ambapo ifikapo Machi mwaka 2022 utaratibu huo utakuwa umekamilika. Na serikali ya Ethiopia imetangaza kuikomboa miji yake muhimu ya Dessie na Kombolcha. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema jeshi la polisi limeanza uchunguzi wa jengo la ghorofa moja lililoporomoka katika kata ya Goba na kuua watu wanne huku wengine 17 wakijeruhiwa. Kufuatia maafa hayo, mkuu huyo wa wilaya pia ameagiza mamlaka ya serikali za mitaa kuanza mara moja zoezi la kupitia majengo yote yanayojengwa katika wilaya hiyo, na kama yatabainika kutokuwa na kibali yasimamishwe mara moja.
Kwa hiyo niwasihi sana ndugu wananchi, katika kipindi hiki ambacho tumekutwa na jambo hili, kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili haya yaliyotokea, lakini tumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuokoa maisha ya watu 17. Hawa watu 17 wote wangelala leo hii. Lakini haya yote machungu yanatokana na kutokufuata utaratibu. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Ubungo, kila siku tunapokuja kwenye mikutano nawasisitiza tufuate taratibu, sheria zifuatwe. Swala la ujenzi holela litachukua maisha ya watu wengi. Anakuja mtu anajenga gorofa mtaani kwenu, ndani ya wiki gorofa imekamilika, hakuna kibao, hakuna nini. Sasa gorofa inapoanguka inaangusha na nyumba zingine. Kwa hiyo kwa sababu uchunguzi unaendelea, tusiseme sana, lakini nataka niwasisitizeni, usijenge bila kibali cha serikali, usijenge bila kutoa taarifa kwenye mamlaka ya serikali. Maelekezo yangu, lazima mamlaka ya serikali ya mtaa, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi na manispaa, kuhakikisha sasa lifanyike zoezi la kupitia majengo yote yanayojengwa sasa, na ujenzi wowote usiokuwa na vibali upigwe marufuku haraka sana.
Aidha, mwenyekiti huyo kamati ya ulinzi na usalama Ubungo amewataka wananchi kujenga kwa kuzingatia vibali vya halmashauri, ikiwa ni pamoja na kutumia mafundi wenye weledi, ujuzi na uzoefu wa fani hiyo. Zanzibar. Tume ya madini nchini Tanzania imesema imejipanga kuhakikisha inaweka mazingira bora ya uwekezaji katika sekta ya madini, ikiwemo kudhibiti rasilimali hiyo kutumika kinyume na utaratibu uliowekwa. Kamishna wa madini Dr. Abdul Rahman Mwanga ameeleza hayo wakati akizungumza na Wasafi Habari katika maonyesho ya viwanda, ikiwa ni sehemu ya kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika katika viwanja vya Maisara visiwani Zanzibar. Dr. Abdul Rahman amesema sekta ya madini ni sekta muhimu na inatoa fursa mbalimbali za uwekezaji ili kuleta tija kwa maslahi ya taifa, na kuongeza kuwa katika kipindi cha miaka 60 sekta hiyo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza shughuli za uzalishaji wa rasilimali hizo.
Kwa hiyo tumekuja hapa tuna madini ya aina mbalimbali, tuna madini ya dhahabu, haya ni kwa ajili tu ya maonyesho, madini ya shaba na madini mengine ya viwandani. Lakini vile vile pamoja na kuonyesha fursa zinazopatikana katika sekta hii ya madini, tumependa kuonyesha kwamba tangu tumepata uhuru mpaka sasa sekta yetu imeweza kukua kwa kiasi kikubwa, ambapo saizi tunashuhudia kwamba uzalishaji umekuwa kwa kiasi kikubwa na watu wamekuwa na uelewa mkubwa katika suala la uwekezaji kwenye sekta ya madini.
Pwani. Mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye pia ni waziri wa muungano na mazingira Seleman Jafo amesema uhaba wa maji safi na salama ni miongoni mwa changamoto ambazo zinawakabili baadhi ya wananchi wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Jafo ametoa kauli hiyo katika kijiji cha Kauzeni wakati wa uzinduzi wa kisima cha maji safi na salama kilichochimbwa na meya wa jiji la Dar es Salaam kwa wananchi wa Kisarawe akiwa ni mzaliwa wa kijiji hiko. Amesema licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kutatua changamoto hiyo ya muda mrefu, bado suala hilo limekuwa na historia miongoni mwa wanakisarawe. Dar es Salaam. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya Uviko 19 hususan wanapokuwa katika maeneo ya mikusanyiko. Rai hiyo imetolewa wakati akitembelea kituo cha mabasi ya mwendokasi kilichopo gerezani jijini Dar es Salaam pamoja na kivuko cha meli Kigamboni jijini Dar es Salaam. Profesa Makubi wakati wa ziara zake hizo pia ameweza kutoa elimu kwa wasafiri katika maeneo hayo ili waweze kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya milipuko ikiwemo ugonjwa wa Uviko 19.
Dar es Salaam. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shiriki Muhimbili MUHAS, Profesa Andrea Pembe ameiomba serikali kuanza mchakato wa ujenzi wa hospitali ya magonjwa ya moyo kwenye kampas ya Mloganzila. Profesa Pembe amesema hayo wakati wa uzinduzi kituo cha Afrika Mashariki cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu uliofanyika katika eneo la Mloganzila jijini Dar es Salaam. Profesa Pembe amesema kituo hicho cha Afrika Mashariki cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu kikikamilika kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 15,000, hivyo kuongeza uwezo wa mafunzo ya kibingwa. Tanga. Serikali imesema ipo kwenye utaratibu wa kununua magari ya wagonjwa kwa ajili ya halmashauri zote nchini, ambapo hadi kufikia Machi 2022 mpango huo utakuwa umekamilika. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu amebainisha hayo wakati akiongea na wananchi wa kata ya kwa Magome, halmashauri ya mji Handeni, baada ya kuzindua zahanati ya eneo hilo. Amesema kuwa kabla ya mwezi Machi mwakani serikali itakuwa imeshakamilisha upatikanaji wa magari ya wagonjwa kwa halmashauri ambazo zitaweza kusafirisha wagonjwa. Dodoma. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameitaka bodi ya usajili wa thamini nchini kuchukua hatua kali kwa wathamini wote wasiokuwa waadilifu bila kujali kama wapo serikalini au wanafanya kazi sekta binafsi. Waziri Lukuvi amebainisha hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa pili wa mwaka wa wathamini uliofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma. Aidha, ameitaka bodi hiyo kujipanga kuwashughulikia wathamini wanaofanya kazi ya uthamini bila kuwa na taaluma husika wala kusajiliwa au kuwa na leseni ili kulinda taaluma ya uthamini na kuondoa lawama zisizo na msingi. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia imesema imeikomboa miji yake muhimu ya Dessie na Kombolcha iliyodhibitiwa mwezi uliopita na wapiganaji wa Tigray. Chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF bado hakijatoa maoni yoyote na hakuna uthibitisho wa kauli hiyo ya serikali. Mamlaka ya shirikisho inadai kuwa wamepata maendeleo makubwa dhidi ya watu wa Tigray katika siku za hivi karibuni. Washington. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amemshutumu utawala wa kijeshi wa Myanmar kwa hukumu ya kiongozi aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi ya kifungo cha miaka 4 gerezani akitaka achiliwe huru. Bachelet amesema jeshi litajaribu kutumia mahakama kuondoa upinzani wote wa kisiasa na kuongeza kuwa kesi hizo haziwezi kuleta sura ya kijeshi kwa mapinduzi yasiyo halali nchini humo pamoja na utawala wa kijeshi. Katika taarifa, Bachelet amesema kushtakiwa kwa Suu Kyi katika kesi ya siri katika mahakama inayodhibitiwa na jeshi sio chochote bali ni suala la kisiasa tu. Khartoum. Maelfu ya waandamanaji wa Sudan wameingia katika mitaa ya mji mkuu Khartoum na sehemu nyingine za nchi hiyo wakipinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba mwaka huu. Waandamanaji wamesema polisi wamefyatua gesi za kutoa machozi kwa waandamanaji karibu na ikulu ya rais nchini humo. Shirika la habari la Associated Press AP limeripoti kwamba maandamano pia yamefanyika katika miji mingine nje ya mji wa Khartoum Jumatatu, ikijumuisha miji ya Kassala, Sennar na Port Sudan. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine, ungana nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.
Yo. What?